Una shida gani? Mbona sijakuzoea ukiwa katika hali kama hiyo?
Si baba huyo.
Mzee wako amefanya nini tena?
Ananilazimisha mimi niolewe.
Ina maana yuko tayari kabisa kukuozesha, si ndio?
Ndiyo. Na unajua kabisa mimi sitaki kuolewa na mtu mwingine zaidi yako. Basi kama inawezekana basi bora tu wewe kuleta hela unioe kuliko nikaolewa mimi na mtu ambaye hata simjui.
Ni kweli. Hata mimi natamani sana tuoane, lakini kama unavyojua kila kukicha niko bize, sitaki nikuache mjane. Maana hata kula kwangu kwenyewe tu muda mwingine mpaka nikimbizwe. Sasa unafikiri itakuwaje?
Sasa mimi ndo nakwambiaje, sitaki kuolewa na mwanaume mwingine zaidi yako. Hamna mwanaume mwingine ninayempenda zaidi yako. Kwa hiyo kama hutoi kuleta hiyo hela, mimi nitaolewa hata kama kwa lazima. Utajua mwenyewe.
Bwana, nyumba yenyewe ndio hii. Odi. Odi.
Karibuni. Karibuni ndugu zangu jamani.
Asante.
Za mtokako.
Salama.
Karibu. Marahaba jamani.
Sina mambo mengi sana, mimi maana nataka nitoke. Watu wenyewe ndo hawa. Ndo ndugu zangu na wanahitaji chumba, kwa hiyo waoneshe chumba.
Nimewaona.
Kwa hiyo watahitaji kuangalia chumba na utawaonesha chumba. Bwana. Tamalizana naye.
Ah, sawa.
Basi sawa, nashukuru Mungu. Karibuni ndugu zangu jamani. Ni wapangaji wangu wapya. Karibuni. Haya ndo mazingira. Kwangu panaishia mwisho kule. Mnapaona hadi lile shimo lile lote langu. Huku kote huku. Hapa ndo uwanjani kwetu yani. Afu isitoshe na mparachichi mmeuona sijui. Kwa hiyo matunda hapo bahati nzuri shakomaa sasa hivi tunakula. Sawa? Kwa hiyo karibuni wageni zangu.
Asante sana.
Basi haina shida. Mnaweza mkaingia ndani. Karibuni bwana, msio na wasiwasi, hapa ndo kwenu bwana. Mshafika lazima mjinafasi.
Ah, yeah. Manchester kashaniangusha. Aya.
Dani sijui yuko wapi mtoto hata tuliage nyumbani usiku kwa nini jamani?
Kwa acha kelele kwanza. Acha kelele. Huku mema kichwa kishaanza kupanic huko.
Zasha. Njoo mwanangu nikutume Zasha. Fanya haraka upeleke hela ya mchezo ya watu manake sielewi muda ushaniacha sasa hivi. Make mpaka nimalize kupika hapa sio sasa hivi mtoto wangu. Waishe hela ya mchezo eh. Haya, waishe hela ya mchezo ya watu kwa mama Abdalla pale. Mwambie mama amenituma hela ya mchezo sawa eh? Haya.
Hivyo mke wangu una akili kweli?
Kwa nini?
Yaani hapo unapika hiyo mibamia na matembele unandisha mimi kama mbuzi vile. Ila unapika kwenye mchezo. Kwa nini usiende kununua hata nyama kidogo tupate shombo?
Na zile laki tano tano nazokuleteaga mezani Uzilipi?
Kwani sizilipi? Sina madeni yanaongezeka.
Si ndio mchezo huo sasa, faida ya mchezo ndio hiyo.
Da.
Najinyima, tunapeleka hela ya mchezo, tukipata hela tunafanyia malengo mengine ya maana.
Mama.
Vipi tena?
Mama wamenikaba. Wamenikaba, wamechukua hela na simu yangu.
Wapi?
Hapo mtaa pili.
Sehemu gani?
Hebu arudia tena.
Kuna wakaka hivi nimekutana nao hapo mtaa pili wamenikaba.
Wamekukaba? Ni sehemu gani?
Kuna wauni hapo nimekutana nao wamenikaba.
Kumbuka nitakubugia mstaafu. Wakoja alokukaba huyo?
Kuna mmoja hivi mweusi mrefu.
Huyo nishamjua, twende. Twende.
Nenda na babako.
Mr. Derek, this is the winning team.
Hii ni timu yangu ya nguvu. Ni vijana wangu wa kazi. Ni watu kazi. Mmenifurahisha sana vijana. Siku zote waga mnakuja kwa wakati. Mmenifurahisha sana. Vijana wangu, leo nina kazi mbili nataka muifanye na muitimize pia leo hii hii kabla hata jua halijazama. Tuko sawa? Kazi ya kwanza, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi Mr. Derrick, kuna kijana kamletea fedhea, kuna kijana kamletea dharau. Na kama mnavyonijua, siku zote sipendagi kakaangu aletewe dharau wakati mdogo wake nipo.
Vipi tena? Imekuwaje mume wangu? Ah,
Bondia.
Imekuwaje? Alafu unamcheka baba yako.
Mama, huyu baba kila siku ananinyanyasa, kila siku ananitesa. Sawa na maumivu mimi mwenyewe nimechukuliwa simu, nimeibiwa hela ya mchezo. Kapigwa. Kujifanya mbabe kaenda kufanya mka moja tu.
Eh? Ah, usimcheke baba yako kaumia.
Toka, toka, toka hapa sasa. Toka. Ondoka.
Kapigwa.
Ondoka.
Umeumia wapi? Eh? Hapa. Au hapa? Au hapa? Hapa. Basi pole, ngoja nikuchemshie maji ya moto. Sawa eh?
Vijana wanapiga wale.
Pole.
Alafu wale gogongo wana train huko ngumi zao.
Vipi hela lakini imepatikana?
Hela wapi? Hela ni kipigo na hela zote wamechukua.
Sijui itakuwaje hiyo hela
Lakini sikubali, nita revenge tu. Nitakumbuka enzi zangu, nikikimbia hapa, nikikimbia hapa mpaka huku, nikikimbia huku mpaka huku. Shida mimi ni kuwapigana nao pumzi ndio pumzi ilivyokata. Ndio akaanza kupiga hapa kama bondia yule, kama yule Msangi yule wa Mafia Mob, akaanza kupiga hapa, kupiga hapa, kapiga sana hapa.
Pole sana, pole sana.
Kama kumevunjika.
Hapana, hata hapajavunjika.
Eko. Nipeleke hospitali basi.
Hela yenyewe ndio imepotea na ndani ndio tulikuwa tumebaki na hela hiyo hiyo ya mchezo.
Kakopeta
Maji ya moto yapatikane ukandwe mkono.
Kakopeta kwa familia yako nipeleke hospitali.
Kazi ya pili, kuna kijana pia kaleta dharau kwenye familia yetu, kamtia ujauzito mdogo wangu. Sijui mmenielewa? Picha ya kwanza ni kijana alomletea dharau kakaangu. Picha ya pili ni kijana alomtia mimba mdogo wangu. Hizo kazi zote mbili ziishe leo hii kabla jua halijazama. Odinga, tuko pamoja?
Yes mkuu.
Nakutegemea sana. Nafahamu kwa wewe ndio mkuu kwenye hichi kikosi. Nahitaji silaha labda?
Nikutoe hofu tu ya kwamba hatuhitaji silaha yoyote, maana sisi wenyewe ni silaha tosha tu.
Safi sana. Safi sana. Kazi yetu itafanyika ndani ya muda gani, Odinga?
Nikuhakikishie ndani ya masaa 2 nishamaliza kila kitu.
Una uhakika Odinga? Nasikiliza kauli yako Odinga. Natumai na imani pia mtaifanya kazi kwa ustadi wa hali ya juu. Fedha yenu yote inaingizwa hapa hapa sasa hivi. Hakuna cha advance wala nini.
Kangu Derek, tunawapatia fedha zao sasa hivi hapa hapa. Ni vijana ambao nawaamini. Hamnaje advance. Tumeelewana ndugu zangu? Safi sana.
Hivi unadhani vijana wako watakuwa serious kuifanya hii kazi?
Kikosi changu hicho nakiamini sana. Si hata mwenyewe nilipokuwa naongea nilikuwa najiamini, kwa sababu na imani pia na kazi yao, hawajanifelisha hata siku moja.
Mimi nakuamini wewe kwa kila kitu ambacho nakifanya. Sijai kuaga na shaka hata siku moja juu yako.
Kaka, sipo tayari kuona ukiteseka wakati mdogo wako nipo. As I told you siku zote. Furahi sasa. Yaani sasa hivi hesabia kwamba kazi ishafanyika tayari.
Limeisha.
Baba, shikamoo. Mama, shikamoo.
Kwema mzee. Heshima yako.
Bwana, wazazi wangu, vijana wenu tumekuja hapa kwa sala moja tu. Mimi ni kijana ambaye nimetokea kumpenda sana binti yenu.
Ha?
Na nimekuja hapa kwa ajili ya kumchumbia. Kama ilivyokuwa awali, tumekuja kufuatilia taratibu za ndoa na masuala mengine, kama tutaridhiana basi tufunge ndoa.
Wewe ni kitu unachofanya ni matusi kwangu. Naongea na wewe, unachofanya sio matusi kwangu. Kwanza mwanangu hawezi kuolewa na mkola. Kibaka. Wewe ni kibaka. Uongo?
Mzee, labda nikusahihishe.
Wewe siongei na wewe. Mimi naongea na huyu. Kibaka sugu huyo.
Lakini mzee wangu, mimi niko tofauti sana na unavyonifikiria.
Wewe unanijua unijui mimi?
Ukweli nakutambua tu kwa kuonaona mtaani.
Sasa mimi nakutambua kama wewe mwizi.
Mwizi?
Wewe unamjua huyo?
Mimi unamjua.
Ulimjuaje?
Kule kazini kwangu unakouza chakula. Kuna siku alikuja akakuta watu wanataka kunidhulumu akawa amenisaidia.
Ah, sikio kuna bahati kwa na njaa. Pia huyu ndio mwizi, yani huyu anapola simu, anakaa kwenye vipikipiki ile kishandu. Wewe siku alikuwa na bahati tu.
Mzee, kwa sababu
Ah! Afata angavaa mwanangu angeolewa hata na wewe. Wewe kidogo na pass note sio huyu kibaka.
Labda itakuwa tu ulinifananisha huko mtaani.
Nakuuliza kwa mara ya pili. Wewe unanijua unijui?
Kama nilivyokuambia na kufahamu kwa kuonaona tu mtaani mzee wangu.
Wewe unafanya kazi wapi? Benki.
Huyu
Ah!
mzee unanisikiliza.
Nakuuliza maswali ya mwisho. Wewe unafanya kazi wapi? Mapato, benki, mwalimu wa chekechea, mwalimu mkuu, au wewe unafanya kazi wapi? Mpaka wenzako wote wanakuwa na kazi za maalum. Kama mimi mstaafu. Haya, wewe unafanya kazi wapi?
Ukweli ni kwamba mzee wangu, mimi waga sibagui kazi. Kazi yote inayokuja ilimradi tu mkono uende kinywani.
Ndio wizi wenyewe ndio ubagui kazi. Hata usiku unakata madirisha yetu utakuja kuiba viti hivi. Tukae vitu vyenyewe vidogo kama jicho vile.
Huyu ni fighter, mpambanaji. Kwa hiyo hata akimwoa binti yako hatateseka.
Wewe mmepotea njia, binti yangu haiwezi kuolewa na kibaka we. Ni kibaka huyu.
Baba.
Baba nini?
Sasa ndio tabia gani kuwapokea wageni hivyo? Ndio tabia gani sasa hiyo ya kupokea wageni hivyo?
Sasa unataka niwapokee vipi?
Baba, huyu ndo mwanaume nilosema kwamba atakuja kujitambulisha.
Mungu wangu.
Yaani mwanangu, siku ya harusi yako tuimbe mwizi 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 huyo mwizi mwizi huyo.
Baba.
Kweli huyu mwizi, yaani siku ya harusi wasema mwizi mwizi mwizi. Tokeni hapa.
Si hatuondoki.
Bafu. Wewe mtoto umechukua tabia ya umalaya kutoka kwa mamako.
Kivipi?
Toka kwenda. Kwenda. Kachukua tabia za kwenu.
Lakini ulichotenda sio haki na wala sijapenda.
Na lazima upende.
Huwezi ukawafukuza watu kama mbwa.
Na nyie familia yenu siwezi.
Hiyo sio sheria.
Sio sheria, lakini najua tabia yenu, nyie familia yenu wengi siwezi.
Unahuzunisha sana na unasikitisha sana.
Wizi.
Na unachokifanya sio sahihi.
Ndio maana natetea wezi.
Sio kweli. Sio kweli.
Nimevumilia tu lakini nakwambia sio haki.
Hujatenda haki. Nimeshakwambia.
Wewe familia yenu wengi wezi. Wezi.
Kwanza mtoto huwezi ukamchagulia mwanaume wa kumuoa.
Wezi, wauni, malaya, tu familia yenu.